Pata vijana 120 pamoja na walimu wao 13 ambao watakuwa hapa kambini kwa siku 5 kuanzia leo kesho tarehe 8 mpaka tarehe 12 na 13 tutakuwa safarini kuelekea Tabora kwa ajili ya mashindano ya taifa. Ikumbukwe kwamba sisi ni mabingwa watetezi kwa baadhi ya michezo. Mwaka jana tulichukua kombe la mshindi wa kwanza kwa soka wavulana, lakini pia michezo mingine tulifanya vizuri na hatimaye tukapata nafasi ya kwenda kushiriki michezo ya Afrika Mashariki kwa maana ya FEASA kwa vijana wa sekondari. Tunaamini vijana hawa kwa uteuzi tuliofanya, kwa sababu tulikuwa na vijana zaidi ya 780 na tumepata 120. Kwa tunaamini kwa uteuzi ambao tumeukamilisha kupata vijana 120, basi vijana hawa ni wazuri kuliko wale tulioacha, na tunaamini watakwenda kushindana na kusimama kwa ajili ya kuipambania Mbeya na hatimaye tuweze kufanikiwa kupata mafanikio ya ushindi kwenye michezo yote ambayo tutakwenda kushiriki. Lakini wasi pia vijana ambao wamekosa nafasi kwenye michezo hii kutoendelea na safari, kwamba wote waliokuja hapa walikuwa ni washindi kutoka kwenye halmashauri zao. Kwa hiyo kukosa nafasi ya kwenda taifa haina maana kwamba hawana uwezo huo. Kwa hiyo bado wana nafasi kwa wale vijana ambao wataendelea kukidhi vigezo vya umri, kwa maana mwakani kama watakuwa bado wana vigezo vinavyokidhi umri na bado watakuwa na uwezo watakuwa bado wako shuleni wanaendelea na masomo, basi naamini watakuwa na nafasi kubwa ya kuendelea kuyafanya mashindano haya kwa ubora zaidi ya vile ambavyo wamefanya mwaka huu. Lakini pia tutoe rai pia kwa wazazi kuendelea kuwaruhusu vijana watoto wao kushiriki michezo, kwani michezo na taaluma ni kitu kimoja, huwezi ukaitenganisha, na michezo pia ni catalyst, kwa maana ni kichocheo cha kuwafanya watoto wasome vizuri. Kwa hiyo tutoe wito wazazi wasisite kutoa watoto wao kuwaruhusu kushiriki kwenye michezo pindi inapojitokeza fursa ya kushiriki michezo, kwa sababu kama vipaji wanavyo, ili wapate kera nzuri ya kuweza kuviendeleza vipaji vyao.
Ni imani yangu kwamba walimu kwa kushirikiana na maafisa elimu wetu wa wilaya wameangalia uwezo wenu, lakini pia wameona kwamba nyinyi mna sifa za ziada kwenda kuuwakilisha mkoa. Ndio maana mko hapa mmesimama kwa lengo la kwenda kuuwakilisha mkoa. Jambo la pili la kuzingatia, nidhamu. Hakikisheni kwamba huko mnakokwenda katika mashindano haya ya kitaifa mnadumisha nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana. Kama mlivyoweza kushiriki mashindano haya ngazi hii ya mkoa, na mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote ya utovu wa nidhamu, ni imani yetu kwamba huko mnakokwenda mtakwenda kudumisha nidhamu hiyo hiyo.
Naitwa Ivan Benson Mwarwajo, natokea halmashauri ya wilaya ya Kyela. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya vizuri katika mashindano yetu, lakini siri kubwa ya mafanikio yetu, tulijipanga, tulifanya kambi kwa muda mrefu sana, pia tulifanya mazoezi ya kutosha, ndio maana tumeweza kufanya vizuri katika mashindano haya.
Naitwa Huruma Erasmo Paulo, ni team captain kutoka wilaya ya Kyela Football Girls. Mi ningeomba kuwashauri wasichana wengine wacheze mpira kwa kuwa mpira wa miguu ni ajira. Mpira wa miguu unatutolea changamoto mbalimbali. Kwa mfano, ule muda ambao ungeweza kuungana na makundi na kuwa mazoezini, kwa inatusaidia sisi watoto wa kike kuepuka mimba za utotoni na vishawishi kutoka kwa wanaume. Kwa na washauri watoto wa kike wacheze football kwa kuwa sasa football kwa wanawake inakuwa sana katika nchi yetu.
Naitwa Lydia Helbert, ni afisa elimu wa sekondari wilaya ya Kyela. Nina furaha kwanza watoto wangu kupata makombe mengi kuliko halmashauri zingine na kupata kombe lile la jumla, kwa maana wao ndio mabingwa wa mchezo huu kwa mwaka huu 2023. Sisi kwenye michezo Kyela maisha yao yote ni michezo. Kwa hiyo siri kubwa ni kwa sababu wana mapenzi na michezo, lakini pia wanaishi kimichezo zaidi.